Yeah, mavipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, Mungu anasaidia. Niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni habari ambayo imetoka masaa machache nyuma. Hii ni habari kuhusu bwana mdogo yule CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Hiyo ni record label ya bwana mdogo Harmonize. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya huyu kijana. Pia vile vile kisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eric Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni habari ambayo inamhusu kijana mdogo ambaye anatoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Hii ni rekodi yake lebo, na huyu kijana anafanya kwa jina la Harmonize, na kama unavyofahamu kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu mbalimbali na watu maarufu hapa Bongo. Alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Sala. Sala huyu ni mtu wa Italia. Pia vile vile alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wolper. Pia vile vile alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Bidada Kajala, lakini kwa sasa hao wote ametemana nao, yani hawa wote hawapo nao kwa sasa hivi. Hivyo kwa sasa yuko single kabisa. Na siku hii ya leo amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwenye Instagram. Pia mashabiki wake wameona hilo ni jambo jema sana kwa upande wa Harmonize. Leo wakati mida ya saa 6 mchana ameposti kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia yeye pamoja na maisha yake ya kimahusiano. Yani kwa sasa yeye yuko single, hivyo basi yuko tayari na ametamani kurudiana na mpenzi wake kati ya Sala ama Wolper. Hivyo basi anasikiliza maoni na anasikiliza ushauri wa mashabiki wake kwa hali ya juu kabisa. Hivyo amesikiliza na yupo tayari kusikiliza maoni ya watu ambao wanataka yeye awe na mtu gani. Ila ametoa option mbili kati ya Sala ama Wolper. Yupi atakuwa mpenzi wake kwa sasa hivi, yani na yupi atakuwa mpenzi wake wa baadaye. Hivyo basi huyu kijana huyo Harmonize ameweka wazi swala hilo na kusema kwamba yeye kwa sasa yuko single, ila anatamani arudiane na mpenzi wake Sala ama Wolper. Na ameshukuru mahusiano yake yote ya nyuma yaliyopita yamemfundisha kitu mbalimbali, yamemfundisha vitu mbalimbali kwenye mahusiano. Kama mahusiano ya Kajala yamemfundisha vitu vingi sana, jinsi ya kuwa na mwanamke na jinsi ya kuendo vitu vingi sana katika upande wa mwanamke. Kuna maneno ambayo yeye kama Harmonize ameyazungumza siku hii ya leo, na maneno yenyewe ni haya hapa, ngoja nikusomee na kuwekea na wewe pia upate kusoma. I can't keep this single life no more. Nataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa. Nina nyumba mbili pekee, hebu nishaulini, nirudi Uchagani ama nirudi Italia? Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ameongea kijana huyu Harmonize. Hivyo basi anaomba ushauri kutoka kwa mashabiki wake, arudi Uchagani ama aende Italia. Anaposema kwamba Uchagani anamaanisha kwamba kwa Wolper, na anaposema Italia anamaanisha kwa bidada Sala, Sala TZ, yani yule yule mzungu wake ambaye alimuoa kipindi hicho cha nyuma. Hivyo basi ameweka option mbili, watu wamshauri arudi Uchagani ama arudi Italia. Hayo ni maneno ya Harmonize, sio mimi. Hivyo basi baadhi ya watu wamemshauri kuhusu swala hili na wameweka maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili. Baadhi ya watu wamesema kwamba yeye Harmonize inabidi inampasa arudi kwa bidada Sala, yani kule upande wa Italia, kwa sababu yule Sala ana hela za kutosha na sio mtu wa kudanga, yani ni mtu tu mwenye maisha yake mazuri. Hivyo basi watu wengi wamemshauri Harmonize arudi upande wa Sala, yani kule Italia. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha nayo unatoa comment yako hapo, unazungumziaje au unatoa ushauri gani kuhusu ili swala la Harmonize arudi Uchagani ama arudi Italia? Toa comment yako hapo chini kwenye comment section. Pia vile vile kisha una like, una share na pia ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.